Wewe kama wewe, mara nyingi huwa unaweka fedha kupitia njia gani? Yaani fedha zako ukizipata, ukizikusanya kwenye biashara zako ambazo unazifanya, huwa unazitunza kupitia njia gani? Una utaratibu wa kuweka kwenye kibubu au labda unazipeleka benki hivi, unazihifadhi kwa njia ya simu, unazifukia chini? Hebu tujuze unatunza fedha kwa njia gani? Wakati unatujuza hayo ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda ni kutoka kwa mwanadada na kwenda kwa jina la Esha Buheti. Huyu hapa ni mwigizaji na mfanyabiashara maarufu sana Tanzania, Esha Buheti. Sasa yeye amefunguka kwamba amevunja bwana kibubu chake ambacho alikuwa anatunza fedha kuanzia mwezi wa 6 mpaka hivi sasa. Unajua amevunja kibubu chake, na kwenye kibubu ametoa zaidi ya milioni 1, kwa sababu unaweza ukahesabu hata wewe hapo kwa hesabu za mapema mapema, kuanzia mwezi wa 6 mpaka hivi sasa tunazungumza ni mwezi wa 11. Halafu anasema alikuwa anaweka shilingi 10,000 kila siku, yani anahakikisha amepambana, ameweka hata shilingi 10,000 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukahesabu hapo. Na anasema kitu ambacho kilimfanya akaanza kuweka kibubu ni kwamba alikuwa na mtoto anasoma shule ya msingi, unajua, so akajua kwamba itafika sehemu ambayo mtoto atafaulu, atahitaji kwenda form 1. So japokuwa ana mume, lakini akaona ni vyema akatafuta njia ambayo anaweza kasaidiana na mume wake kuhakikisha mtoto wake anakuwa anafikia malengo yake ya kielimu. Wakaanza kutunza, na hivi sasa mara baada ya mtoto wake kufaulu, akaona acha nimpeleke pre-form 1 sasa. Baada ya kusema asumbuane na baba wa mtoto, yeye ameona kwamba ampeleke pre-form 1, alafu baba yake atapambana na masuala mazima ya ada, yani pindi mtoto atakapokuwa ameanza kidato cha kwanza rasmi kabisa. Kwa hiyo dogo hivi sasa na uhakika wa kwenda pre-form 1, alafu akiingia sekondari kule anakuwa anajua vitu kadha wa kadha kuhusiana na masomo yake. Ni story ambayo binafsi imeni inspire sana, unajua kwamba kutunza fedha ni kitu cha msingi sana, sio kwamba unakuwa unapata fedha zako kila siku alafu unakuwa unazitumia kwenye vitu ambavyo huenda visiwe na msingi mkubwa sana, lakini yeye Esha Buheti alitunza na hivi sasa ndo anazifaidi fedha zake ambazo amezitunza kwa muda mrefu. Hebu tujuze bwana, na wewe huwa unatunza fedha, na kama unazitunza ni kwa njia gani, au ukizipata unatumia tu, au hata hizo fedha za kutunza haujawahi kuzipata? Maana hiyo nayo inaweza kuwa ni hoja pia.